Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutapata neno hili kutoka kitabu cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 tasoma. Inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akawarudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliyekuwemo katika sinagogi, wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamsujudia wote wakistaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu ndiye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatendeka hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilizofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika neno hili limesema ya kwamba Yesu mwenyewe alipitia majaribu na akakataliwa na watu wao, kwa maana hawakuamini yule mwana wa Yusufu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu ameokolewa, sana sana mahali wewe umezaliwa, sana sana mahali wewe umekaa, kama ulikuwa mchawi, kama ulikuwa mganga, kama ulikuwa mlevi, kama ulikuwa masikini, kama ulikuwa carpenter, wewe wanakujua, saa ingine hawatakuamini. Ndio maana Yesu alisema nabii hapati heshima kwao. Lakini alipoenda katika nchi zingine kama Kapernaumu, vile maandiko imesema, Alitenda kule mambo makubwa, maana neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye akawaambia ametumwa. Ingekuwa bora muelewe neno hilo. Yeye akawaambia ametumwa ili awafungue wale waliofungwa. Yeye ametiwa mafuta kuhubiri habari njema. Kwa hivyo kuna tofauti ya mhubiri ambaye ametumwa na yule hajatumwa. Neno limesema yeye akawaambia ametiwa mafuta, na neno hilo wakati ule alipolisoma akawaambia limetimia. Na waliposikia neno limetimia, Biblia imesema vita ikaanzia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza pitia majaribu ya aina yake, lakini wakati unaenda kuinuliwa uone vita inatokea. Wapaka hapa wanasema si tunajua huyu ni kijana yule wa Yusufu, yule carpenter, yule fundi wa mawe, imekuaje tena yeye ni nabii? Bwana asifiwe. Kuna michi iliyodharauliwa, kunaye maboma yaliyodharauliwa, lakini kupitia kwa neno hili, kama wewe uko hapa na unaliamini, kama vile Yesu aliinuliwa kutoka kwa jamii masikini, na wewe ambao unaamini neno hili, Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Maana hapa Biblia imesema yeye mwenyewe aliwaambia ametumwa, na we Mungu vile amenituma akuinue wala waliyekudharau wapata kutambua na kuamini. We hauko peke yako, ni Mungu ako pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo vita ilitokea wakati alijitambulisha kwamba neno hilo la Roho limetimia, wakampangia maovu, lakini Biblia imesema yeye mwenyewe hakukata tamaa, aliendelea kuambia vile neno linasema, na Mungu wa mbinguni alisimama pamoja naye ili kwamba lile neno litimie kama vile ametumwa. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Pia akawaambia ya kwamba kwa sababu aliona hawachaamini, akawaambia katika Israeli kulikuwa na wajane wengi, lakini nabii Eliya alituma kwa mjane mama mmoja. Kwa nini hakutuma kwa wale wote? Leo kuna wajane wengi, na Biblia inasema ya kwamba mjane, maskini na yatima, hayo ni macho ya Mungu. Ukiwagusa Mungu anasuka haraka. Haimaanishi mtu kama ni mjane, kama ni maskini, kama ni yatima, ajiachilie, afuate setani, akose kufuata Mungu, angojee Mungu amtumikie. Hata kama yeye ni mjane, hata kama yeye ni yatima, Mungu atamwajiria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Biblia imesema hapa vizuri kwamba wakaambiwa alitumwa kwa yule mama mmoja mjane kule Sarepta ili aweze kulipiwa deni, ili aweze kupata yale mafuta, ili aweze kupata ile chakula. Na Biblia imesema katika mji wa Samu kulikuwa na ukoma wengi kule Israeli, lakini Elisha, huyu ni nabii Eliya aliyetumwa kwa mjane, na nabii Elisha aliyetumwa kwa yule wa ukoma Naamani. Yeye alipomuombea kipindi kile, Biblia imesema kulikuwa watu wengi wa ukoma, lakini aliyepona ni mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa kanisani wengi, lakini Mungu anatazama roho ya ndani vile umeamini ili akubariki wewe. Ndio maana mtu wa ukoma ni mmoja aliponywa. Elisha nabii alitumwa kwake. Bwana asifiwe. Unaweza enda kwa nabii useme utabiriwe, lakini neno lako likose, kwa sababu unalitaka, lakini roho yako haiko tayari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kupitia kwa neno hili, Mkristo aliyeokoka unaweza pigwa vita. Ndio maana Roho alipoanza kufanya kazi ndani ya Yesu, Biblia imesema hapa wakamtoa nje wamruse ili anguka afunjika atoke kwao, wakose kumuona. Lakini Biblia imesema alipita katikati yao akaenda akawaacha. Kama unaamini wewe uliye mtu wa Mungu, unaweza pita katikati ya umaskini, unaweza pita katikati ya magonjwa, unaweza pita katikati ya laana, Haiwezekani kama hujaamini. Bwana asifiwe. Lakini mtu yoyote mwenye ambaye ameamini, hata kama kumepangwa nini, atapita katikati, Mungu atamuinua, Mungu atamjalia neema, maandiko atanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Maana neno hili limesema yeye alipita akawaacha, hakuna mtu alimugusa. Bwana asifiwe. Na ndio maana mnaona aliposoma katika chuo cha nabii Isaya, hiyo ni kitabu cha Isaya, akawaambia neno limetimia, mambo ikaanza katika madhabahu. Wewe ujiulize, ni makanisa mangapi unaona wanapigania vyeo na wengine hata hawajui neno la kutumwa linamaanisha nini? Kwa hivyo hapa, kama mtu ako na roho nyingine ndani yake na mwingine ako na Roho Mtakatifu, lazima vita itokee. Biblia inasema wale wameitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hivyo tafakari yao, wewe uliokolewa na Kristo, mwambie Mungu akusike mkono, akujalie neema na baraka. Mungu akutangulie, maana ni mwaminifu. Neema yake inatosha, kwa sababu yeye kisasi na kingine walio wake hakuwaacha. Bwana asifiwe. Wale walio wake hakuwaacha kabisa. Ndio maana Biblia imesema yeye alisema wafunguliwe walio wafungwa, na aliyemfungwa na ameamini na afunguliwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliwaambia yeye ametiwa nini? Mafuta. Siku na wengine wanaingia kwa kona nyingine wanasema wanajiwekea mkono. Bwana asifiwe. Wametumwa na nani? Uwezi jiwekea mkono ufaulu. Ni Mungu mwenye nguvu. Wala aliyetia mafuta ndio watakuombea upate neema. Bwana asifiwe. Na katika maombi kuna nguvu, kuna uwezo, kuna mamlaka, kuna mabadiliko, kuna kuinuliwa, kuna mambo ya ajabu Mungu anaweza tenda wakati umemwamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati umeamini utapita katikati ya maadui, hata kama wamekupangia maovu, neema ya Mungu itakutosa. Bwana asifiwe. Hata kama umepangiwa maovu, neema ya Mungu itakutosa. Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu hakuwaogopa kwa sababu alijua yule aliye ndani yake ni mkuu. Na ni wangapi sasa wale wanaonisikia wanaamini yule aliye ndani yao ni mkuu? Wanaamini hivyo, yule aliye ndani ni mkuu, anaweza ondoa maovu na vita ya setani na akaleta neema na baraka kwa wenye imani. Bwana asifiwe. Unajua hiyo mkono inaonyesha ya kwamba wale waliyemkataa yule ambao ni Yesu Kristo wataenda wao wenyewe, watakapokuona watakubali ni kweli uliokoka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ataenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye alienda, hata kama walipinga, aliendelea mbele. Inaweza kuwezekana hata wewe baba yako sio mtu alikuwa anajulikana ama hana chochote, hata umesoma kwa shida, lakini kwa sababu wewe umeamini neno hili, Mungu atakufanya uwe taa kutoka kwa hiyo boma katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuombe ile boma iliyodharauliwa, Mungu alete heshima. Bwana asifiwe. Nataka tuombe ile boma iliyodharauliwa, Mungu aikumbuke katika jina la Yesu. Nataka tuombe ile boma imeishi kwa umasikini, wanalala njaa, Mungu awape chakula, Mungu awape kiongozi, Mungu awape utajiri, Mungu awafungulie milango kwa sababu anaweza. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Wale mko mbele mnaweza songa mbele, wale mko nyuma msonge mbele ili muweze kunisikia vyema tunapoita neema ya Bwana itutawale. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, Neno lako limesema Baba, hata kama walimkataa Yesu, yeye aliendelea mbele, yeye alipita katikati yao, maana Mungu ulikuwa pamoja naye. Wewe ni mwenye neema na mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na rehema, umejaa huruma, Simba wa Yuda. Utukuzwe kwa sababu unaweza, uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu, ukatenda makubwa, Mungu wa Yakobo. Lihimidiwe na liinuliwe jina lako. Naomba utakasa wapendwa Baba, kila mmoja mwenye ameamini neno lako, kila mmoja mwenye amefungwa, katika jina la Yesu afunguliwe. Kila mmoja aliye na vita Baba, umuonekanie Mungu wa Yakobo. Yule aliye na magonjwa mponye, maana wewe ndio uliponya Naaman. Yule baba hana chakula, Mungu mkumbuke vile ulikumbuka ule mama mjane siku zile za kiangazi Baba, ukatende mambo ya ajabu, kwa sababu neema yako inatosha. Roho ya ufukara na umasikini tumekemea hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni mwenye neema na mwenye huruma utawale, kwa sababu wewe ni mkuu, utende makubwa, Mungu wa neema, uinuliwe katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu mwenye neema na rehema, ukatende mambo ya ajabu, kwa sababu Baba wewe ni Mungu. Lihimidiwe na liinuliwe jina lako. Ee Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, uwatakase na uwainue walio chini, ukatende mema kwa ajili wewe ni Mungu. Roho ya umasikini na ishindwe, vita ya shetani na ishindwe, mapepo na majini ishindwe, kila mikutano ya wachawi isambaratika yote katika jina la Yesu ipate kushindwa. Nimelaani hiyo mikutano ishindwe, vita ya shetani ishindwe. Yesu Kristo naomba utawale. Baba, katika jina la Yesu utawale. Mungu wa Yakobo naomba utawale. Mungu mwenye neema na rehema Baba, ukatende mema kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe Mungu wa Israeli, utende mema kwa sababu wewe ni Mungu. Nimelaani kazi ya mapepo na majini, shindwe katika jina la Yesu, shindwe kazi ya shetani. Na kuomba Mungu wa Israeli utawale kwa sababu unaweza, uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Kiritarabosikarabora bai, kila mipango ya shetani ishindwe, mapepo na majini ishindwe, vita ya shetani ishindwe. Walio chini Baba wainue katika jina la Yesu, wainue. Mungu wa Yakobo wainue katika jina la Yesu Baba wainue. Kisirani Baba uondolee, vita na umasikini uondolee, magonjwa Baba uondolee, vita kwa biashara uondolee, kisirani, mapepo na majini uondolee. Yesu Kristo tawale. Mungu wa Yakobo tawale, Simba wa Yuda tawale, Mungu mwenye neema utawale, Mungu wa Israeli Baba utawale, kwa kazi ya mikono utawale, kwa ndoa Baba utawale, kila kona Baba utawale, wakati huu wa Pasaka utawale, uwainue watu wako kwa sababu unaweza. Kila mipango ya shetani ishindwe, kila mipango ya shetani ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe. Baba utukuzwe na inuliwe kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Wale uliobariki kutoka kanisa hili wakaenda katika nchi mbalimbali, nimewaombea baraka, nimewaombea kufunguliwa, nimewaombea kuinuliwa, nimewaombea kubarikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu usike kila mmoja mkono na kumbariki kwa sababu unaweza. Vita ya shetani na majini ukaondoe sasa na milele. Amina. Utukuzwe kwa sababu unaweza, uinuliwe kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Lihimidiwe na liinuliwe jina lako. Na kuomba kwa sababu wewe ni Mungu, utawale kila mmoja mahali anaenda Baba, ubariki watu wako Mungu wa Yakobo. Yoyote ambaye ameamini neno hili na anapitia hali ngumu, anapitia mateso na majaribu, Baba mkumbuke kwa sababu unastahili. Neema yako inatosha. Tenda mema kwa ajili wewe ni Mungu. Paraga itarabosika Yesu rebai. Vita na majini ishindwe, majaribu ya shetani ishindwe, mitego na majini ishindwe. Naomba Yesu utawale kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Ilipofika siku ya Pasaka, Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu alisafiri kwenda Galilaya. Ilipofika siku ya Pasaka, Bwana Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu alisafiri kwenda Galilaya. Haleluya, haleluya, ni furaha kubwa. Bwana Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu atarudi hapa duniani. Haleluya, haleluya, ni furaha kubwa. Bwana Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu atarudi hapa duniani. Mariamu Magdalena walienda kaburini, walienda kumpaka Yesu mafuta vidonda. Walipofika mle kaburini, walipata jiwe liko mbali na kaburi. Mariamu Magdalena walienda kaburini, walienda kumpaka Yesu mafuta vidonda. Walipofika mle kaburini, walipata jiwe liko mbali na kaburi. Haleluya, haleluya, ni furaha kubwa. Bwana Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu atarudi hapa duniani. Haleluya, haleluya, ni furaha kubwa. Bwana Yesu alifufuka kutoka kaburi. Haleluya, tuimbe na furaha kubwa. Bwana Yesu atarudi hapa duniani. Pia kwa damu yangu. Bwana Yesu alisema, nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu. Yuaja tena, tena na Nimewekewa taji ya Bwana, sitapotea nikitazama, salamu yote itakuwepo siku hiyo ya uzima. Simama we, simama mbele yake na utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utapokea uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. E Bwana Yesu, nikumbuke siku hiyo ya uzima. Nikikumbuka makosa yangu, namuendea msalabani. E Bwana Yesu, nikumbuke siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utapokea uzima. Simama mbele yake, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utapokea uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo ya uzima. Nina furaha moyoni mwangu, nimesikia habari njema ya kuja kwake Mwokozi Yesu, siku hiyo